Ambapo mbunge wa Kyadondo Mashariki Robert Kyagulanyi, yani Bobi Wine, anatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo mjini Gulu, ambapo anakabiliwa na mashtaka ya kupatikana na silaha kinyume cha sheria. Bobi Wine anawakilishwa na mawakili kutoka Uholanzi. Kukamatwa kwake kumezua hali ya mshike mshike nchini Uganda, huku wengi wakilalamikia tukio hilo. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko jijini Kampala na anaungana nasi hivi sasa kwa njia moja kwa moja. Hujambo Hassan Mugambi, hebu tueleze hali ilivyo katika eneo hilo.
Naam, shukran sana Mashirima. Hali iko shwari kwa sasa, kama unavyoona tuko katika eneo lijulikanalo kama Chiseka Market hapa kijijini Kampala, na biashara zinaonekana kuendelea kama kawaida licha ya hapo awali kutarajiwa kuwa na hali ya taharuki katika eneo hili, lakini sio kusema kwamba hakuna taharuki katika eneo hili, kwa sababu maafisa wa polisi wanaonekana wakiendelea kupitapita katika maeneo haya, wengine kwa miguu na wengine vilevile kabisa wakiwa kwenye magari ya kushika doria katika mji huu wa Kampala. Na sasa hebu tuangalie tu jinsi mambo yalivyo katika eneo hili. Kama unaona biashara zinaendelea kwa kawaida na licha ya maafisa wa polisi kushika doria katika eneo hili, vile vile kabisa baadhi ya wananchi ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kwamba ni jambo la kusubiria kuona uamuzi utakaotolewa na mahakama hiyo ya kijeshi mjini Gulu, takriban kilomita 250 kutoka hapa, itakuwa vipi. Maamuzi ambayo huenda yakatolewa na mahakama hii leo basi huenda yakachonga matukio katika eneo hili la Kampala jijini, kilomita takriban 250 kutoka maeneo hayo. Na vilevile kabisa labda kukujuza tu, ni mara ya kwanza kabisa hii leo ambapo mwanamuziki na mwanasiasa Bobi Wine ama Kyagulanyi kama anavyojulikana kwa majina yake rasmi atakuwa anaungana na mawakili wake ambao wametoka taifa la Uholanzi ambao walifika hapa, lakini hapo awali walizuiwa kuweza kumwona katika maeneo ambayo alikuwa anazuiliwa katika kambi ya jeshi hapa jijini Kampala. Lakini hii leo anatarajiwa kufikishwa mahakamani, na kule mahakamani basi mawakili hao watapata kutangamana naye kwa mara ya kwanza ili waweze kumuuliza maswali na aweze kuwajibu ili wajue jinsi ambavyo watakavyokuwa wanaelekeza kesi yenyewe. Ni kesi ambayo anadaiwa kupatikana na silaha ambazo zimetengewa wanajeshi pekee kulingana na sheria za taifa hili la Uganda, na vilevile kabisa anatarajiwa pia kufunguliwa mashtaka ya uhaini pamoja na wabunge wengine ambao walikamatwa kufuatia machafuko hayo ya majuma mawili yaliyopita katika eneo la Gulu, ambapo kunadaiwa kwamba msafara wa Museveni ulishambuliwa kwa kurushiwa mawe, na vilevile kabisa wanatarajiwa kushtakiwa pia na uchochezi wa ghasia katika eneo hilo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa nchini Uganda katika jiji hili la Kampala. Maafisa wa polisi wanaonekana, maafisa wa kijeshi wanaonekana, vilevile kabisa maafisa wa trafiki wakiendelea kutoa swala zima la usalama katika eneo hili. Na vilevile kabisa kile ambacho labda sija kueleza ni kwamba wale wafanyabiashara katika soko hili la Chiseka ambao wanauza magurudumu ya magari wameelezwa ama wamechukuliwa, wamenyang'anywa yale magurudumu mabovu ambayo ni makuukuu ambayo huwa yanawekwa ili kuweza kuuzwa kama bidhaa za kurejeshwa tena katika soko, lakini wamenyang'anywa na kuelezwa kwamba hayo magurudumu ndio kwa sana huwa yanatumika na waandamanaji katika kuchoma kwenye kuwakisha mioto katika barabara za Kampala panapo na maandamano. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini tutakuwa tunaendelea kuangazia kesi yenyewe tuone itakuwa vipi na iwapo mwanamuziki huyu ataachiliwa hii leo kwa dhamana ama ataendelea kuzuiliwa kama alivyozuiliwa tangia siku ambayo alikamatwa. Mambo ni kama hayo, unaona maafisa wa polisi hapo wakiendelea kushika doria katika barabara hizi za Kampala hapa nchini Uganda, wakiwa wamejihami kulingana na jinsi ambavyo huwa wanakabiliana kikawaida na ghasia katika eneo hili. Unaona wamejihami kwa gesi za vitoa machozi sawasawia na Risasi za hapa na pale na bunduki, na tunatarajia kwamba hali itasalia kuwa shwari katika eneo hili la Kampala, na lakini iwapo kutazuka machafuko, basi hatutachelea kujiweka katika mstari wa mbele kukueleza jinsi mambo yanavyokwenda katika eneo hili. Wapo wale maafisa wa polisi ambao wanaendelea kushika doria wakiwa kwenye miguu kujaribu tu kutuliza hali ama kujaribu kutoa onyo kwa yeyote ambaye ana nuia kufanya machafuko katika eneo hili kwamba atapatikana na mkono wa kisheria. Na tunajua sote tunajua katika Afrika Mashariki jinsi ambavyo maafisa wa polisi wanashughulikia ghasia nchini Kenya ni tofauti sana na jinsi ambavyo wanashughulikia maandamano katika taifa hili la Uganda, ikizingatiwa kwamba haki za waandamanaji huwa finyu sana katika taifa hili la Uganda. Na ndiposa basi tunasubiri tuone jinsi mambo yatakavyokuwa katika eneo hili, jinsi mambo yatakavyokwenda, na vyovyote vile yatakwenda, tutakuwa tumwenye kukita kambi katika eneo hili na kukueleza wewe mtazamaji ambao uko kule nyumbani, na tukujuze tu jinsi mambo yanakwenda katika taifa hili la Uganda. Mashirima.
Naam, Hassan, pia kuna wale ambao wanauliza je, atafikishwa mahakamani muda wa saa ngapi? Na wananchi wa Uganda tu wanaposikia, haswa wa Kenya wanapojitokeza na kuteta kuhusiana na kuzuiliwa kwa Bobi Wine, hisia zao ni zipi?
Na hisia zao kwanza kabisa atafikishwa mahakamani takriban walikuwa wanasema saa 5. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wakati huu tayari amefikishwa pale. Wale ambao wako katika eneo hilo la Gulu ambao tulikuwa tunazungumza nao wanasema kwamba wabunge wenza washtakiwa ambao walikuwa wamefika katika eneo hilo tayari wamefikishwa mahakamani, lakini yeye mwenyewe Bobi Wine alikuwa bado hajafikishwa mahakamani. Kiini cha kuchelewesha kufikishwa kwake mahakamani pia, kulingana na wadadisi wa mambo katika taifa hili la Uganda, wanasema kwamba maafisa wa jeshi walikuwa wanasubiri uvimbe ulioko katika uso wake uende chini, kwa manake katika hali ya kuulizwa maswali wanasema kwamba wanashuku kwamba alikuwa anapigwa na maafisa hawa wa polisi, kwa hivyo alikuwa na uvimbe usoni, ndiposa basi walichelewesha kumfikisha mahakamani ili asiweze kuonekana katika hali ambayo aliweza kuwa. Na baadhi ya wale ambao tulizungumza nao Waganda wa kawaida hapa nchini Uganda wanasema kwamba ni vibaya sana kwa Bobi Wine kufikishwa katika mahakama ya kijeshi, lakini kumbuka kwamba msemaji wa jeshi hapo awali alisema iwapo umepatikana na silaha ambazo zimetengewa wanajeshi pekee kulingana na sheria za Uganda, basi wewe mwenyewe umejitangaza kuwa mwanajeshi. Na shaka ni kwamba madai ni kwamba alipatikana na silaha hizo, japo mawakili wake ambao tuliweza kusema nao ambao ni Waganda wanasema kwamba hakuna silaha yoyote ambayo ilipatikana katika mkahawa huo katika eneo la Gulu hapa nchini Uganda.